Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ikiwa ni siku ya tano tunapoendelea kusali na kutafakari kuelekea sikukuu ya Mtakatifu Yohane Bosco, karibuni tutafakari juu ya mada kutimiza ndoto zetu, furaha yetu. Tukiangazia suala hili, tunao msukumo mkuu kutoka maisha halisi ya Mtakatifu Yohane Bosco ambaye aliweza kufuata malengo yake na hatimaye kutimiza ndoto zake iliyokuwa ni furaha yake kuu. Licha ya changamoto mbalimbali alizopitia katika maisha kama masuala ya kifamilia, kufiwa na baba yake, umaskini na mustakabali usio na uhakika, kijana John alipokuwa shuleni Chieri aliweza kuwashawishi vijana wakaunda kikundi ambacho kilifuata mfano wake na kilijikita zaidi katika masuala ya kiroho kwa kusoma vitabu vya kiroho na kuwa na mijadala mbalimbali, jambo ambalo liliwafanya wakue zaidi kiimani. Vijana wetu wengi wanapokuwa mapumziko ya aina mbalimbali kama likizo au muda wowote wa ziada, wanakuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini ukiangazia kwa jicho pevu, muda mwingi wa vijana hawa, wengi hupoteza muda huo kujihusisha na mambo ambayo yanaweza yasiwe mazuri. Ikumbukwe kwamba Mtakatifu Yohane Bosco aliwahi kutoa angalizo kwamba akili isiyojishughulisha ni mavuno kwa Shetani. Angalizo hili tunaweza tukaliona katika athari zinazowakumba vijana walio wengi. Vijana wengi wamejikuta katika athari mbaya za matumizi mabaya ya mtandao, uraibu wa pombe na madawa ya kulevya, na zaidi katika mambo mengi ambayo si maadili ya kufuata katika jamii zilizo nyingi. Tunawasihi vijana waweze kutumia vizuri muda wao wa ziada na wa mapumziko kwa kujikita katika shughuli ambazo zitawajenga kiimani, kiakili na kimwili. Wanaweza kujikita katika kazi za sanaa, muziki, michezo na zaidi kuwafikia wahitaji, kuwasaidia wahitaji. Hii itawasaidia kupangilia mambo yao vizuri, kutumia muda wao vizuri na hatimaye kutimiza ndoto zao, jambo ambalo ni furaha kwa kila mmoja anapofanikiwa. Tutumie muda wetu wa ziada vizuri ili tuweze kutimiza malengo na ndoto zetu.